Mimi naitwa Governor Professor Florens Luoga, Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania. Mimi ni mwanasheria na naweza nikasema kuwa ni mwanasheria wa zamani kidogo kwa sababu mimi nilikuwa admitted nadhani ilikuwa ni mwaka 1988 ama 89. Na nimekuwa nikifundisha kwa karibu miaka 30. Mawakili vijana, sisi katika sheria tunathamini sana kitu kinachoitwa nurturing. Unajua sheria, training ya sheria inahitaji mchanganyiko wa kuingia darasani, kwenda law school, kufundishwa na mawakili waliobobea, halafu kutengenezwa katika tabia sahihi na mwenendo sahihi wa mwanasheria. Mwanasheria ataweza kuwa kuaminika pale ambapo yeye mwenyewe mwenendo wake, anavyoongea, expressions zake zinapokuwa na ile hali ya kuleta imani kwa mteja. Hivi haviji kwa kwenda darasani, hivi vinakuja kwa kuwa nurtured. Kwa hiyo wanasheria vijana, bahati mbaya sasa hivi wana haraka sana ya kuanzisha law firms. Anatoka law school, basi akishaapishwa anakimbia kwenda kuanzisha law firm. Matokeo yake pale ambapo yeye hajakomaa anatoa huduma hafifu, na anapotoa huduma hafifu wananchi wanaumia, wale clients wanaumia, na wanapoumia ndivyo wanavyoendelea kupoteza imani na wanasheria. Nadhani turudishe tena mfumo ambao utahakikisha kuwa hawa vijana wanakomaa na wanapitia katika levels mbalimbali kabla hawajaanza kutoa huduma za kisheria kabla hawajaiva. Hilo nadhani tumezungumza na members waliokuja kutembelea Benki Kuu ya Tanzania na nimewapa mawazo yangu.
Tukapata fursa pia kuzungumza na gavana wa Benki Kuu ya Tanzania, Profesa Florens Luoga, ambaye pamoja na mambo mengine tumekuwa na mazungumzo yenye tija zaidi. Na mimi kama mwakilishi wa vijana nilipata fursa ya kuzungumzia mambo kadhaa ambayo tunadhani kupitia Benki Kuu ya Tanzania tungeweza kushirikiana na kupata mafanikio. Na nilifurahishwa zaidi na namna ambavyo gavana alichukulia kwa mtizamo chanya na akasema yapo mambo tunatakiwa tufanyie kazi. Kwanza ni kurejesha ule uaminifu wetu kwa mabenki, ule uhusiano wetu, namna gani tunaweza kufanya kazi, kwa sababu mawakili na mabenki ni wadau kwenye sekta ya fedha, mawakili wanahusika vile vile, na alitolea mfano masuala ya financial transactions hizi zinahusisha sana wanasheria, lakini na process zote za kifedha. Sasa ni namna gani ile imani inarudi? Utakumbuka kwamba hivi karibuni kumetokea sintofahamu kwa baadhi ya mabenki kutokuamini nyaraka zinazotoka kwa mawakili, na zina mihuri kabisa ya mawakili ambao kisheria wamepewa uhalali wa kufanya shughuli hizo. Sasa tumeona namna gani tunaweza tukatatua hili na tumekubaliana kwa pamoja kwamba tutafute forum, tukae governor, mawakili vijana pamoja na mawakili wengine masinia, ili tuweze kuzungumza na mabenki kwa pamoja, ma CEO wa mabenki yote, ili tuone namna gani tunarejesha haya mahusiano yetu na tufanye kazi katika misingi ya kusaidiana wote. Lakini kubwa zaidi ni changamoto ya vijana kuweza kupata ile tunaita startup fund. Ni fedha ambayo inaweza ikaruhusu kundi la vijana wakajiorganize, wakazungumza na benki, wakadhaminika na wakapata mkopo, wakafungua firm. Kwanza inakuwa imepunguza tatizo la ajira kwa sababu vijana kwa pamoja wanaweza wakajiorganize na wakaanza. Na katika hili tuna discourage sana zile law firm za mtu mmoja mmoja, ili tuweze kutumia hii fursa ambayo governor ametuonyesha. Ni lazima sasa tuungane vijana, timu ya vijana 5, 10, 3, ili tuweze kukopesheka kwa urahisi kwa msaada wa governor, lakini pia tuweze kuendelea kwenye fani yetu. Utakumbuka governor amesisitiza pia eneo la kujenga competence. Vijana tuweze kujielekeza huku, tujenge competence yetu ili angalau tuone namna gani tunaweza tukazichukua hizi fursa.
Na katika hilo amesema zipo forum nyingi ambazo Benki Kuu inaweza ikashirikiana na wanasheria vijana kuhakikisha tunajengewa uwezo kwenye sekta hii ya fedha. Haya mambo yote yanawezekana. Kikubwa na ambalo nalishukuru zaidi ni kwamba sasa kwenye vyombo hivi na kwenye vikao hivi vijana wanakuwa na sauti, kwa sababu kuanzishwa kwa Association ya Young Lawyers kumetupa fursa sasa ya kuweza kuyasema haya. Najua tunazungumza mengine ambayo yanagusa mawakili wote kwa ujumla, lakini specifically yapo yale yanayogusa young lawyers ambao wako kwenye kipindi cha kuanza kuingia kwenye hii profession, namna gani wanaweza wakasurvive ili watoe mchango kwa taifa, lakini kwa uchumi wa mtu mmoja mmoja, especially hawa mawakili vijana.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.